Uthibitisho wa zaidi ya njia moja, huu na wenyewe unakaaje kwa ajili ya mtu kuchukua kama tahadhari kujikinga na hawa wahalifu wa mitandaoni?
Ya, asante, swali lako zuri sana. Tunawaambia wananchi kwamba ni rahisi kuwa salama kwa kuwa na uthibitisho ambapo uthibitisho zaidi ya njia moja, maanake wa taarifa zako.
Wa taarifa zangu sasa.
Maanake kama umefungua akaunti yako, umefungua email yako, hakikisha ile email yako umefungua, umeshaweka nywila na nywila ambayo ni thabiti, lakini ili uithibitishe inabidi utumie namba ya simu. Tena inaweza kuwa utumie namba ya simu ambayo sio iwe nyingine, sio ya pale pale ambapo unatumia kwenye simu yako.
Hiyo nyingine. Okay.
Alafu unaweza ukatumia hata na email nyingine au barua pepe nyingine ya ziada uiweke, ili pale ambapo labda simu yako mathalan umeidondosha, imedondoka chini, afu mtu mwingine akaja akaichukua na akapata access ya kuingia labda kwenye email yako, labda Gmail yako ulikuwa tayari umeshaiweka pale, ukiingia tu unakuwa unafungua email yako.
Ndio. Sawa.
Sasa ameishapata simu yako, labda ameiokota na anajaribu kuchange password, yani kuchange nywila ili awe apate access na email yako.
Mm.
Ukiwa na uthibitisho wa ziada inakurahisishia, kwa sababu wakati akiattempt kujaribu, kuna message itatumwa kwenye simu yako kwamba kuna simu yako namba hii,
Ni namba ile nyingine ile.
Yeah.
labda ni Samsung hiyo hiyo au iPhone hiyo, imejaribu kuingia kwenye barua pepe yako, unaifahamu? Na inakupa muda. Inaweza ikatuma tena kwenye email nyingine kwamba kuna simu hii hapa imejaribu kuingia kwenye barua pepe yako, unaifahamu? Kwa hiyo ikikupa alert utaripoti pale kwamba siifahamu. Kwa hiyo haitatoa access kwa yule mtu kubadilisha password, kubadilisha nywila.
Password.
Sasa usipofanya hivyo inakuwa ni rahisi, kwa sababu mtu anaweza akaja kwako akajaribu ku attempt kucheza tu na ile Gmail yako au email nyingine, akaambia bana nimesahau password.
Yeah.
Alafu kwa sababu umeweka verification ni simu ile ile, alafu umeweka verification ni email ile ile, tayari ikakuletea feedback na akakubali, akabadilisha email yako.
Mm.
Na baadaye mtu anasema nimehakiwa account yangu saizi ya email, kuna mtu mwingine anaitumia account yangu inatumiwa na mtu mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo tunawaambia ni rahisi sana, hakikisha kunakuwa na uthibitisho, njia zaidi ya moja ya uthibitisho wa account yako.
Sawa.
Aha.